Tunajua hizi takataka ambazo tunazikuta baharini sio kama ni watu ambao wamekuja kutembea alafu wametupa. Takataka tunazikuta baharini zinatoka kwenye maji na kutoka maji imekuja kwenye mito. Sasa tatizo letu Tanzania ni kwamba hatuna udhibiti taka. Maana yake ni kwamba takataka zetu zinafika mitoni. Kutoka mto unasafirishwa unaenda mpaka bahari, unafika hapa. Unaona? Sasa hapa tukitaka kuboresha huu mfumo na tukitaka kubadilisha hali, tunachohitaji kufanya ni kuweka mfumo sawa wa udhibiti taka. Sisi sasa hivi tuna mfumo tunaita taka sifuri, zero waste. Tunaweka mfumo wa udhibiti taka sawa kwa jamii pamoja na kujenga mashirika ambao wanaenda wanakusanya taka na watu wanatenganisha taka nyumbani. Sasa hapa ukiangalia, ukiweka mfumo sawa wa udhibiti taka, ukitumia njia ya zero waste au taka sifuri, maana yake ni kwamba unaweza kuzuia takataka kufika mtoni na kutoka mtoni kufika baharini. Sasa hapa lengo letu tunasema kwamba ni systemic change, tunahitaji kubadilisha mfumo. Hii ni sababu ninasema tunafanya usafi leo, lakini lengo la leo sio kusafisha. Lengo la leo ni kuhamasisha watu na kukusanya takwimu, kwa sababu kusafisha ni kazi, hakuna mwisho kwa udhibiti taka tunao sasa hivi Tanzania. Inabidi tubadilishe kabisa mfumo wetu wa taka.
ECCT tukiwa kama wadau wa mazingira na tukiwa tumeungana na taasisi ya Nipe Fagio leo. Kiukweli jamii kwa sasa imeitika na tunaona kabisa ile elimu ambayo tunaitoa katika jamii yetu inafika kwa kiwango kikubwa na jamii inaelewa kile ambacho tunakifanya, hususan katika kutoa elimu ya utunzaji na udhibiti wa taka. Kwa hiyo nitoe rai kwa raia wote na wananchi wote waweze kuendeleza hiki ambacho tunakifanya wakiwa katika nyumba zao, maana udhibiti wa taka unaanzia nyumbani, sio kuanzia sehemu nyingine. Tukianza kuweza kudhibiti taka tukiwa majumbani kwetu, naona kabisa picha bora na Tanzania safi. Tukiungana pamoja na mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, Safisha Pendezesha Dar es Salaam itakuwa pia ni sehemu ya kuhakikisha jiji letu linakuwa safi na Tanzania kwa ujumla inakuwa katika hali ya usafi.